Wewe binafsi unautumiaje mtandao wa kijamii katika kukamilisha majukumu yako?
Mimi mtandao wangu wa kijamii bado hasa sijautumia kama ninavyotaka. Bado sijautumia kwa sababu mtandao wa kijamii kwa sasa hivi una kazi kubwa sana tofauti na tulivyotokea.
Ndio.
Huko mwanzo ulikuwa unatumia just kuonyesha watu tu unachokifanya. Lakini sasa hivi unaonyesha watu unachokifanya kwa sababu maalum.
Ndio.
Si ndio? Kwa sababu ya kujiuza, kujitangaza na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nimekuwa nautumia sasa hivi kwa kuweka tu baadhi ya taarifa. Lakini bado sijafikia hasa ile level ambayo natakiwa niutumie. Kwa sababu binafsi yangu nimeshapata mafunzo kadha wa kadha namna gani za nikaitumia mitandao yangu nikiambatanisha na safari yangu ya maisha.
Ndio.
Mnafahamu vizuri?
Ndio.
Nimeshapata tayari. Kwa hiyo bado sijapata uwasaa mzuri sasa kusema sasa hivi naanza kutumia mitandao yangu. Nimekuwa naweka tu taarifa zangu basi.
Ndio. Uandishi wanasema kwamba ni kuenda na muda, on time. Wewe binafsi naamini kwamba una majukumu yako nyumbani, lakini pia una majukumu ya kikazi. Una balance vipi muda katika kukamilisha majukumu?
Kitu cha mwanzo kwanza ni kazi.
Kwanza kazi kwanza.
Kwanza kazi katika muda. Kwa sababu na hasa kazi zetu hizi. Kwa mfano mimi nikiwa kazini, hasa mfano nikiwa master control.
Ndio.
Nikiwa master control ni sehemu ambayo kwanza hutakiwi mtu umweke kwa muda mwingi. Yaani amezidi muda mrefu basi masaa 4. Unafahamu vizuri?
Ndio.
Kwa hivyo mimi natakiwa ule muda ambao natakiwa nikamtoe, akili yangu yote ifocus pale, nikafanya nini? Nikamtoe ule muda ule.
Ukamtoe
Maana nikimweka madhara yale hata kwa kwake tu na kwangu, kwa sababu kuna siku na mimi nitawekwa.
hata kwako utakuathiri.
Ile sehemu sio nyepesi sana, ushaona, kumweka mtu kufanya kazi muda mwingi, maana itakuwa mnaumizana wenyewe kwa wenyewe.
Muda mwingi.
Lakini pia chengine ni sehemu ambayo ndio una control kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo panataka mtu anafanya kazi akili haijachoka. Ushanifahamu vizuri? Kwa hiyo mimi mfano nikiingia zangu pale late sana, nimechelewa sana. Manake yule ambaye atakuwepo pale, kama kuna programu ambayo inaanza, nitakuwa mimi ndo nikaanza nayo, itakuwa yule anafanya tu ili mradi ifanye nini, iende. Kwa hiyo utakuta ule ubora sasa wa kuzalisha zile kazi unafeli.
Ndio.
Ushanifahamu? Lakini pia upande mwingine, kwa mfano kuna tukio unaitwa njoo uchukue nyuzi, umechelewa, manake ukifika pale watu hawapo, utakuwa hujafanya bado majukumu yako. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Utakuwa ushawakosesha watu haki yao ya msingi ya kupata taarifa. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini pia muda mwingine utapunguza ile trust kwa watu.
Watu watakuwa hawakuamini.
Wataona kwamba ukitaka kitu cha uhakika sasa bora uende kwa fulani. Unanifahamu vizuri?
Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo ni hivyo.
Uandishi wa habari una nafasi gani kwa jamii? Nadhani wewe ni mwandishi mbobezi. Ndio.
Uandishi wa habari una nafasi kubwa sana katika jamii. Naona habari kazi yake ni kutoa taarifa kama ilivyo. Unaona, aidha ikiwa mbaya au nzuri. Anaelewa vizuri.
Ndio.
Na ndio maana unaona yapotokezea maafa makubwa katika nchi yetu, unakuta waandishi wa habari hawalali nyumbani. Wanaendelea kufanya nini? Kutoa taarifa.
Kutoa taarifa.
Ni taarifa mbaya, lakini inawajuza wananchi kwa sababu ni haki yao. Lakini kunapokuwa na taarifa nzuri pia, waandishi wa habari wanatoa taarifa.
Taarifa.
Lakini pia waandishi wa habari wana jukumu pia ya kuwafahamisha wananchi juu ya mwelekeo wa nchi yao. Unafahamu kuna baadhi ya taarifa zisizofika moja kwa moja wao. Nchi inaendaje? Kuna nini sasa hivi? Kuna jipya lipi ambalo limetokea? Kwa hiyo waandishi wa habari wanachukua hiyo nafasi kuwafahamisha juu ya taifa lao, kuna nini kinaendelea sasa hivi. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye habari ina nafasi kubwa sana. Ina nafasi pia ya kuburudisha, ina nafasi hiyo ya kuhabarisha. Unaona?
Kiupande wako wewe binafsi, majukumu nadhani ni mengi ambayo umeyatekeleza katika kuisaidia jamii kiujumla au wewe binafsi pia kwenye manufaa yako. Lakini tukiangalia kwenye swala zima labda la program, labda tukio gani ambalo ulishawahi kulifanya likaibadilisha jamii, lakini pia likaleta tija kiupande wako?
Matukio mengi.
Mimi wakati nipo Spice nilikuwa na kipindi ambacho kinaitwa Visa na Mikasa. Kile kipindi binafsi yangu naweza kusema najivunia sana, kimenikutanisha na watu wengi sana, lakini pia kimenitia changamoto nyingi sana. Yaani nimenitia changamoto ambazo sijawahi kuziwaza na faida zimo.
Lakini na faida zimo.
Matukio kwanza nimeweza kuwatatulia wananchi wengi changamoto zao.
Ndio.
Wengi sana, na nashukuru mpaka leo kile kipindi sikifanyi, lakini wapo ambao wananipigia simu kwa sijakikatisha, kinaendelea, lakini jukumu nimempa mtu mwingine aendelee kufanya na mimi naendelea majukumu mengine.
Umekikatisha. Aha, ndio.
Sasa mpaka leo wale ambao waliwahi kupita kwenye mikono yangu, basi haifiki kipindi wananipigia simu, wananisalimia, unaona, wananiita tuonane na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wapo ambao wamejengewa nyumba kupitia kile kipindi, unaona,
Ndio.
wameniita tu kama surprise, bana njoo tutembelee leo. Naenda kwenda kutembelea, na bana nashukuru, unaona hiyo unaiona mbele yako kupitia kipindi chako ambacho nakifanya, wametokea watu wamenisaidia, wamenijengea.
Umebadilisha maisha yao. Ndio.
Unaona, ufahamu vizuri. Wapo ambao wametatuliwa matatizo yao ya kisheria, watu walikuwa wanapindishwa pindishwa. Kwa hiyo wapo ambao walikuwa matatizo ya ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni matukio mengi sana ambayo naweza nikasema alikuwa na mchango mkubwa katika jamii.
Ndio. Hongera sana.
Asante.
Kuna asilimia kubwa ya vijana wapo katika hii fani ya uandishi wa habari, wanapambana, wanataka kutimiza ndoto zao. Wewe kiupande wako unawashauri nini kiujumla? Ushauri wako binafsi, lakini ushauri kwa ujumla, una lipi la kuambia? Kipi kifanyike, labda nini wafanye, wapi wanakosea katika kufikia ndoto zao?
Cha kuambia kwamba mbali na kujifunza unaweza ukawa mwanahabari lakini ukawa huna jipya.
Sawa sawa.
Ushaona? Mwanahabari anatakiwa kila siku aendane na yale mazingira yaliyopo. Sio watu wanataka kula pilau, wewe unawapelekea sembe. Ushaona? Wataka kukimbia. Lakini unawapelekea kile ambacho watu wanastahiki.
Wanahitaji. Watu nini wanahitaji?
Nini wanahitaji. Kwa hiyo kusoma ni swala moja, lakini kujiongeza ili kuendana na mazingira ni swala jingine ambalo hilo huwezi kulipata darasani.
Ndio. Ni swala jingine.
Ushafahamu? Inategemea na wewe mwenyewe jitihada zako zilivyo, kuwafuata watu na nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo.
Unahisi labda wanakosea wapi? Maana ni wengi sana ambao wanahisi labda kwenye tasnia hii hakuna fursa. Waambie labda fursa gani zinapatikana kwenye tasnia.
Kwenye wapi anakosea ni kwamba walio wengi wanahisi kwamba kwenye hii tasnia ni unaingia, unaajiriwa, unapata mtonyo basi. Ushaona? Lakini wanasahau kwamba katika swala lolote ambalo linafanyika ndani yake ndio kuna fursa ambazo zinapatikana.
Ndio.
Kwa hiyo fursa zinakuja vipi? Ni namna ambavyo wewe unajituma, ni namna wewe ambavyo unajitoa.
Unajituma.
Kwa mfano mimi nilipokuwa niko mdogo, nafikiri niko form 1, tunafanya hizo program za watoto. Niliwahi kukutana, tulienda kwenye maonesho fulani, nikakutana na mkemia mkuu. Niko mdogo, nikatakiwa nifanye naye interview. Nikaenda nikamuomba vizuri, akakubali, nikamfanyia interview. Baada ya kumfanyia ile interview, nimekaa karibu ya mwaka, kama si mwaka, miaka miwili nafikiri kama hivyo. Niko nyumbani nisha kipindi hicho, lakini simu ninayo. Napigiwa simu, silikuwa niko mbali na simu kidogo. Baadaye nikaenda nikaichukua ile simu nikaipiga. Napiga simu, anajitambulisha ni yule ambaye nimefanyia interview.
Interview.
Ushaona nini anataka? Ananiuliza vipi zile program zinaendelea. Ushaona? Manake mimi nimefanya nini? Nimetumia fursa ile ambayo nilipata, nimefanya vizuri kadri ya uwezo wangu.
Ndio.
Ndio imeweza kufungua fursa ya kuaminiwa kwamba bana ninaweza kufanya kitu fulani. Unanifahamu vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo hivyo hivyo na kwa waandishi ambao sasa hivi ambao wanakuja, kwamba ile fursa ambayo umepata, umeshasomea labda habari, umepata nafasi ya kujiegesha sehemu, umepata sehemu hata kama ya kujitolea, hakikisha hiyo nafasi unaitumia vizuri ili kuweza kutengeneza fursa.
Tengeneza fursa.
Mafanikio hayaji tu rahisi rahisi.
Labda kwa mfano ushapewa sehemu ya kazi, hata kama unaweza ukawa umeajiriwa sehemu na ukawa unapata mshahara, lakini kama bado mafanikio yako ikawa madogo bado, au kwa hujafikia pale ambapo unapahitaji.
Mm. Madogo. Mm. Ndio.
Sasa ili uweze kufikia, maana yake ufanye kazi kwa bidii zaidi, utoke pale ulipo usoge mbele.
Mhm.
Ushaona? Na hii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, pia muda mwingine sio kwamba unafanya kazi sana tu utatoka tu mara moja uende.
Mhm. Mm. Ndio.
Inawezekana ukafanya kazi sana, lakini pia kuna watu wakakurejesha nyuma sasa zaidi, wakakufanya kama vile ufanye kitu.
Mhm. Ndio.
Hizo ni miongoni mwa changamoto. Kwa hivyo wewe unatakiwa uongeze tena jitihada ufanye nini uweze kusonga mbele.
Mhm. Ufanye vizuri. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Zantime, nadhani umeweza kumsikia hapo Kasba amezungumza vitu vingi sana vinavyohusu tasnia ya uandishi wa habari.
Asante.
Wewe binafsi kama una ndoto za kuwa kama yeye, kama wewe ni mtu ambaye unamfuatilia sana, unajifunza mambo mengi kupitia yeye, endelea kujifunza, utaweza kufika mbali. Tumefikia tamati ya kipindi hichi. Ulikuwa nami Amina Lumocha na sasa ni tamati ya kipindi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hadi wakati mwingine.